Na mtazamaji, hayo yakijiri, nao viongozi wa makanisa wanasema kuwa kivumbi cha siasa kinachoendelea dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua ni njama ya kuwabadili mkondo wa Kenya kwa masuala muhimu yanayoendelea.
Na Askofu Mkuu wa Kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit akisema kwamba Wakenya wanafungwa macho kuzima sakata ya kandarasi ya Adani na hata masala yanayohusu bima mpya ya afya.
Na Msitho Lale na taarifa hiyo kamili.
Wakenya wametakiwa kuwa macho wakati huu ambapo siasa kuhusu kutimuliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua imeshika kasi. Askofu Mkuu wa Kanisa la Anglikana Jackson Ole Sapit ameona kwamba kivumbi cha siasa kinachoshuhudiwa nchini huenda kikawa njama ya kupotosha Wakenya kusahau masuala muhimu yanayoendelea nchini.
We don't know whether the current noises in the political front are genuine when we hear of impeachments of governors, now of the deputy president, or they are noises to cover up other things like the Adani and things that are hidden on the tables. Our prayer is that Kenyans need a break.
Akihudhuria ibada rasmi ya kustaafu kwa askofu wa Nairobi Joel Waweru, Sapit aliongoza viongozi wa kidini kutoa wito kwa siasa kukomeshwa kwa kutoa nafasi ya maendeleo.
After we fought, we expect them to work for 5 years without noise. But Kenya has never known how to conclude an election. We elect leaders, tomorrow they begin a campaign for the next 5 years without considering that Kenyans need a break.
Ninyi mheshimu wananchi waliowachagua, na kama nilivyosema wakati mwingine, nao wananchi waheshimu viongozi.
We are one people. There's more that unites us than divides us. And that is what we believe in. So please don't worry about the politics you're seeing going on. Hiyo ambayo inakuja bunge next week na huko kwingine, don't worry.
Viongozi wa kidini wakitaka kandarasi zote zinazohusu miradi ya umma kuwekwa bayana kwa Wakenya kama njia ya kuzuia ufisadi. Seth Olale, Runinga ya Citizen.